Assalamu alaikum. Mambo vipi? Sawa. Mimi naitwa Rashid Abdalla Mohamed Makwiro, aka ChidBenz, aka King Kong, kutoka La Familia, nawakilisha Ilala, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika, dunia kwa ujumla. Ni msanii na mwanamuziki wa hip hop na nafanya muziki kama kazi, nafanya muziki kama burudani, nafanya muziki katika sekta zote ambazo zinanipeleka kufanya muziki kazi yangu na kwa mashabiki wangu na watu wangu. Nashukuru sana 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 sana. Nashukuru, nilikuwa nafikiria labda naweza nikamkuta mtu mmoja au wawili, lakini nashukuru nimemkuta watu wengi na mmeitikia, yani manake nina uwezo wa kusema kuwaomba watu wa muda wao waje kunisikiliza pamoja kwa ajili ya mazungumzo yangu ambayo yaende duniani kwa wananchi na mashabiki wangu. Nashukuru mmefika na I'm happy, yani nimefikia kufanya kazi kisasa kama wenzangu wanavyofanya, na naomba dua kwa wasanii wenzangu wote waendelee kufanya kazi kama hivi, najiombea pia na karibuni sana.
Chidi, labda tungefahamu lengo la wewe kuwaita wanahabari, kitu gani ambacho nataka ufikishe kwa mashabiki zako siku ya leo?
Nataka mnisaidie kuwaonesha mashabiki zangu kwamba nipo salama, naendelea vizuri na nafanya kazi na ninaishi katika maisha ya kila siku ya mwanadamu ambaye anaishi kutafuta njia ya kutokea na kuonesha kwamba vijana inabidi tufanye kazi, tuiunge mkono serikali yetu na tuweze kusaidia familia zetu na kipaji cha muziki. Kwa hivyo nafanya muziki na nahitaji mashabiki zangu wajue kwamba nafanya kazi nao like very serious, na nimetoa albamu yangu inaitwa Watu Wangu, na nafurahi kwamba mwitiko ni mzuri, na nia yangu ni mwafikishie watu kwamba Chidi ametoa album, iko mtaani inazunguka, na ni album ambayo iko vizuri, ambayo imenifanya niweze kutaka watu wa habari wawaambie watu kila kona kwamba tumsupport Chidi. Anaomba sana support yetu sisi kuwafikishia kwamba anafanya kazi na anaomba support kwenye albamu yake na anaendelea na kazi. Kwa hiyo nia yangu ni hiyo, kuwaambia mashabiki kwamba nimefanya album, nafanya kazi, nimefanya album na imetoka tayari, na tuendelee kupeana support kila siku.
Okay, Chidi, labda utuelezee sisi wanahabari, albamu yako imebeba takriban nyimbo ngapi?
18.
Ambapo labda umewashirikisha wasanii gani, unaweza kutufafanulia kidogo?
Nimeshirikisha wasanii kama wanne hivi ama watatu, kwa sababu nachukulia kwamba kwa wale wasanii ambao niko nao pale nyumbani kwangu ambako ndo studio, yani ofisini kwetu, ni kama vile sioni sababu ya kusema idadi, kwa sababu bado ndo tumeanza kazi sisi kama sisi. Kwa hivyo lazima mimi natoka mimi, wafuate na wao. Kwa hivyo kuna Baddest ambaye nimeshirikiana naye, nafikiri yeye ndo msanii ambaye lazima nimpe na heshima kama young brother ambaye ameshafanya kazi kadhaa zinafahamika, amepata jina. Yeye ndo msanii ambaye naweza nikasema nimeshirikiana naye na ni tayari mwenye nafasi yake katika muziki. Wengine ni kama hivyo ninavyokuambia ambao tupo nao kwenye sehemu yangu ambayo nafanya kazi sasa hivi. Tunakuja tupo kama ofisi moja. Kuna msanii anaitwa Brian ya ambaye nimefanya naye, yupo pia kwenye album. Kama hivyo na Baddest nimefanya naye pia yupo kwenye album. Na kuna msanii mwingine ambaye yupo Kenya, yupo Nairobi, Ambayo ngoma yake imetoka lakini bado hatujafanya video, kwa hivyo soon nafikiri nitakamilisha video yake, pia itakuwa hewani. Yeah, karibia nyimbo nyingi nimefanya peke yangu kiukweli, kwa sababu nilitaka sana nao kufanya kazi peke yangu. Msanii wa Nairobi anaitwa Scar Mkadinali, ambaye ni ana nafasi nzuri tu Nairobi, ni msanii wa hip hop na anafanya vizuri sana.
Okay, sawa. Muziki umekuwa ni tofauti sana.